Subscribe Mwananchi Digital.
Katika kukabiliana na ugonjwa wa corona mara baada ya vyuo na kidato cha sita kufunguliwa, shule ya sekondari ya wasichana Mpanda imeweka utaratibu wa kuwagawia barakoa wanafunzi na kuwapima joto kila siku kabla ya kuingia darasani. Akizungumza na Mwananchi Digital, makamu mkuu wa shule hiyo Paulo Shimboni amesema wanatekeleza kwa ukamilifu maelekezo ya serikali ya kuandaa vifaa vyote vitakavyotumika kuchukua tahadhari ya corona kwa wanafunzi na walimu.
Kwa sababu shule yetu ni ya boarding, yapo maeneo mengi yenye maji tiririka. Mlivyoona tumeweka ndoo pale, zipo ndoo pale nyingi tu za kunawia, lakini tuna maeneo mengine mengi ya maji tiririka kule mabwenini, maeneo ya madarasani, vyooni, kwa kule tunaweka sabuni. Lakini pia tuliamua kama shule kutoa barakoa kwa watumishi pamoja na wanafunzi. Kwa kila mwanafunzi anayeripoti anapewa barakoa. Lakini pia tunawapima joto kabla wanafunzi hawajaingia eneo la shule, kwa maana ya mabwenini, madarasani. Tumeanzisha hii nani, tumeweka takwimu vizuri. Mwanafunzi aliporipoti, kuanzia tarehe anayoripoti tunampima hali joto. Kwa hiyo tutakuwa tunapima kila siku asubuhi mpaka kwa muda wa siku 14.
Mmoja wa wanafunzi walioripoti shuleni hapo, Agnes Temu, amesema naishukuru serikali kurejesha shuleni na kuendelea na masomo. Akaongeza kuwa licha ya kukaa nyumbani zaidi ya miezi miwili, walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya mitihani na pia wanatekeleza maelekezo ya kupambana na corona.
Napenda kuishukuru serikali kwa kutambua uwepo wetu wanafunzi wa kidato cha sita na kuturudisha tena shuleni. Tunashukuru sana shule yetu na uongozi kwa ujumla, kwani imeweza kuchukua tahadhari kubwa kwa ajili ya kuhakikisha shule yetu tunapata ulinzi wa kutosha juu ya maambukizi haya ya corona. Kama unavyoona shule yetu imeandaa barakoa nzuri kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo tunavaa barakoa hizi kwa ajili ya kujikinga. Na pia shule imeandaa maji, tunanawa kila baada ya muda, tunashika, yani tunahakikisha sheria na taratibu zote za kujizuia na maambukizi haya tunayafuata. Kwa upande mwingine pia kuhusu maandalizi ya shuleni, kweli sisi kwa shule yetu tuko vizuri kwa sababu tuliondoka pia tulishamaliza mada zote. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye revision tu na kujisomea binafsi kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wetu wa mwisho.
Nao baadhi ya walimu wamesema wanasimamia taratibu walizojiwekea kuhusu ugonjwa wa corona, ikiwamo kuwahimiza wanafunzi kukaa mbali wa mita 1 wakiwa mazingira ya nje na darasani.
Wanafunzi tumewapa elimu kwamba wanatakiwa wakae mita 1 mmoja baada ya mwingine, na wanafuata hivyo, pamoja kuwa na wingi wao, lakini tumewaelekeza jinsi ya kukaa umbali.
Lakini pia kwenye kila mlango wa bweni, mlango wa ofisi, madarasani huku kwenye ukumbi wa chakula pia tumeweka ndoo kama ambavyo mnaona kwa ajili ya kuweza kunawa wanafunzi kabla ya kuingia kwenye hivyo vyumba. Lakini pia hata sisi watumishi, kwa mfano walimu, kila mmoja kama mnaweza kuona kwamba tunavaa barakoa, lakini.
Subscribe Mwananchi Digital.